Rais, wakati ulipata mwaliko wa Mfalme wa Omani ukabahatika kutembea maeneo mbalimbali, lakini moja katika sehemu ambayo haswa nami nilikuwa nikikufuatilia, ulibahatika kuzungumza na wawekezaji. Wako wawekezaji haswa wazaliwa hapa nyumbani Zanzibar. Kuna ishu ambayo sasa hivi ipo ya masikitiko, na hata inapofikia mahala sisi tunapozungumza ni part of solution, na tunapokuja mpaka kwako mzee, ujue kwamba kumeshafuatwa utaratibu. Kuna mwekezaji anaitwa Nasoro Juma. Mwekezaji huyu anataka kuwekeza eneo la Matemwe.
Anataka kuwekeza eneo la Matemwe. Lengo lake haswa ni kuwekeza mchezo wa baharini, wenyewe wanasema water sport. Kwa bahati nzuri, kabla ya kuanza kufuata utaratibu, alienda katika eneo lile la Matemwe akakutana na wazee wa Viambo. Nikisema wazee wa Viambo wananifahamu, wakampa baraka zote. Lakini wao walichozungumza ni kwamba wakasema kwamba eneo hili la makaburi tunakuomba tujengee uzio, na baada ya hapo fuata utaratibu. Alianza hatua moja moja, alienda Zipa, Zipa wakampa kibali, wakaja eneo lile, akaenda baraza la mji pia na wao wakampa utaratibu, wakaja kuangalia pia vile vile hata watu wa mazingira pia walihakiki wakaridhia. Sasa kinachoshangaza ni kwamba huyu mwekezaji amefuata utaratibu, hakujenga kwenye kaburi, amejenga pembezoni kabisa, maana hata yale makaburi yaliweka mpaka. Sasa kinachoshangaza ni kwamba mzee, unakwenda sehemu unawashawishi wawekezaji kwa maneno matamu, na mpaka sisi tunasisitiza, lakini kinachowakamisha hao wawekezaji wanapokwenda wao wanasitishwa. Sasa sijui tatizo ni nini. Je, mzee, hizi taarifa wewe unazo? Lakini cha pili ni naomba kujua umeshawahi kukaa haswa na wawekezaji wazaliwa eneo hili hapa Zanzibar ukajua changamoto zao? Maana kinachotushangaza ni kwamba unapokwenda unawashawishi wawekezaji, lakini wanakuja, wanapokuja hakuna kinachoendelea. Mimi ni hayo tu.
Kuhusu huyu mwekezaji wa Omani ambaye amepata matatizo katika maeneo ya Matemwe, mimi nadhani hili swala nimelisikia na nimetafuta maelezo ni nini kinaendelea, kwa sababu limetangazwa sana kwenye mitandao, imeruka picha kila pahali. Nikataka maelezo. Maelezo ni kwamba kuna kutoelewana kati ya kiwanja ambacho huyu bwana anatakiwa kujenga na jirani yake, kwa hoja kwamba jirani yake anadai kwamba ameingilia katika kiwanja chake. Wizara ya Ardhi tumeshawapa kazi la kwenda kuhakikisha kwamba wanavipima vile viwanja upya, kila mtu ijulikane mipaka yake halisi ili kusiwe na tatizo. Ni kweli nimesikia kwamba amepata vibali vyote vinavyotakiwa, lakini kuna mgogoro huo ambao nimeupata na nimeshaagiza kwamba wakae chini, waitwe wahusika wote, tutafute ufumbuzi. Maanake migogoro hii ya ardhi si kwamba itakwisha leo na kesho, kwa sababu iko mingi na ni vizuri ikawa kila panapotokea changamoto basi inashughulikiwa. Nia yetu kama ulivyosema ni kushajiisha uwekezaji, lakini haiwezi kuwa kwamba mwekezaji anakuja alafu kuna mgogoro wa ardhi alafu hautatuliwi, watu wanaendelea tu, matokeo yake italeta maafa mbele ya safari. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mwekezaji huyu nimeshaagiza watakaa wizara naye pamoja na jirani yake ambao wana mgogoro katika hicho kiwanja, ili ipimwe vizuri, ijulikane kila mtu mipaka yake iko wapi, aweze kuendelea na shughuli zake.